Kuzaliwa katika familia isiyokuwa na mafanikio sio kosa lako. Lakini ukifa bila mafanikio, that is your problem. Huwezi kulaumu baba hajanisomesha. Wewe ile mimba tu kukaa miezi 9 ni mzigo tosha, inatosha wewe kuzaliwa na ukanyonya maziwa. Mshukuru Mungu kwamba nilizaliwa nikanyonya, yaliyobaki ninajisimamia mwenyewe katika jina la Yesu. Asingekuwa wazazi wangu, kumbukumbu lako limejaa malawama. Ukitaka kumshinda shetani, mabaya yako yote yafanye kuwa mazuri, yafanye kuwa nguvu, ili kusudi usonge. Unamwambia Mungu asante, ulinipa baba kunisomesha, lakini naenda kumtake care yeye, mimi naenda kumlisha, naenda kumvalisha na ataendesha magari yangu. Halafu unaanza kufanya kazi, una energy kwenye kumbukumbu lako. Usiangalie walioshindwa, anza kutengeneza msingi wako leo katika jina la Yesu.